Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni katika tafakari ya neno la Mungu leo tarehe 28 ya mwezi wa pili mwaka 2020, siku ya Ijumaa baada ya Jumatano ya Majivu. Katika siku hii Mama Kanisa anatualika tutafakari juu ya kujinyima kwa ajili ya Mungu. Somo letu la leo linatoka katika Injili ya Mathayo sura ya 9 aya ya 14 hadi ya 15. Karibuni tusikilize somo la Injili ya leo. Somo la Injili ilivyoandikwa na Mathayo sura ya 9 aya ya 14 hadi ya 15. Siku ile Yesu alipofika ng'ambo katika nchi ya Wagerasi, wanafunzi wake Yohane wakamwendea wakasema, kwa nini sisi na Mafarisayo twafunga, hali wanafunzi wako hawafungi? Yesu akawaambia, walioalikwa harusini wawezaje kuomboleza muda bwana harusi akiwapo pamoja nao? Lakini siku zitakuja watakapoondolewa bwana harusi, ndipo watakapofunga. Neno la Bwana. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo Yesu, ninawaalika sasa tutafakari neno la Mungu tulilolisikia hivi punde. Sehemu ya Injili tuliyoisikia inasimulia juu ya shutuma nzito za wanafunzi wa Yohane Mbatizaji na Mafarisayo dhidi ya Yesu, kwamba wao na Mafarisayo hufunga mara nyingi, mbona wanafunzi wa Yesu hawafungi? Yesu akawaambia kwamba hawafungi kwa sababu wako pamoja na bwana harusi. Muda utafika ambapo watafunga. Rejea Injili ya Mathayo sura ya 9 aya 14 hadi ya 15. Ndugu zangu, tendo la kufunga ni moja ya matendo muhimu katika swala zima la kujinyima kwa ajili ya Mungu ili kukamilisha nia fulani ambayo mtu amejiwekea kama njia ya toba. Lakini swala la kujiuliza hapa ni kwamba tujinyime nini? Je, ni chakula tu? Jibu ni hapana, bali mambo yote mazuri na ya kuvutia. Mfano, vinywaji, mavazi, muda, mapumziko na starehe zote tunazozipenda kwa ajili ya sifa na utukufu wa Mwenyezi Mungu. Wapendwa familia ya Mungu, Kristo ambaye anajilinganisha na bwana harusi ni chanzo cha furaha na uhai kwa wanafunzi wake. Pia katika karamu ya mbinguni itakuwa ni furaha kubwa zaidi kwa wafuasi wote wa Kristo kumwona Bwana wao katika utukufu. Furaha ya Kristo ni ishara kwamba tupo katika ushirika na Mungu. Tunaonja mguso wake wa kuponya na kwamba tupo katika amani idumuyo. Lakini furaha hii haifikiwi hivi hivi, bali ni kwa njia ya kujinyima yale yote mazuri tunayoyapenda. Bwana wetu Yesu Kristo anatupa mfano, kwani alifunga siku 40 jangwani. Ndugu zangu, ni kwa njia ya mateso, kifo na ufufuko wa Kristo anatuonyesha njia ya kuendea uzima wa milele, ambapo hata wanafunzi wake iliwapasa kupitia njia hiyo hiyo ili kupata taji la utukufu mbinguni. Wapendwa taifa la Mungu, tumesikia kuwa wakati utafika wanafunzi wa Yesu watahitajika nao kufunga. Je, ni wakati gani huo? Je, tunaufahamu? Ni ule wakati ambapo bwana harusi ataondolewa kwao na kuanza kushiriki katika njia yake ya mateso. Sisi nasi tunaalikwa kujinyima kwa ajili ya Mungu na kwa ajili ya jirani zetu, hasa wahitaji, kwani ni kwa njia ya kujinyima kwa ajili ya wenzetu tutaweza kumfikia Mungu katika ufalme wake mbinguni. Tunapoendelea basi na kipindi hiki cha Kwaresma, sisi nasi tunaalikwa kufunga, kutubu na kusali ili kushiriki kazi ya kueneza habari njema ya wokovu ambayo Bwana wetu Yesu Kristo ametuletea duniani. Lakini pamoja na kufunga na kusali, tunawiwa kutoa sadaka kwa Mungu na kufanya ukarimu kwa wahitaji kama vile wagonjwa, wajane, yatima, wafungwa, masikini na wote tunaokutana nao, kwani tendo la ukarimu ndio huona hitaji la mtu na wala sio sababu ya kutoa. Kumbe kwa kile chote tunachojinyima tusitunze kama akiba ya kutumia hapo baadaye, bali tukitumie katika kuonyesha upendo na furaha ya Mungu kwa jirani zetu. Tafakari hii ya neno la Mungu imeandaliwa nami Frateli Walden Masanja wa Jimbo Kuu la Mwanza. Ninasoma teolojia mwaka wa 3 katika seminari kuu ya Mtakatifu Agustino Peramiho iliyoko katika Jimbo Kuu Katoliki la Songea mkoani Ruvuma. Tumsifu Yesu Kristu.